Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sasa katika sehemu ya pili ya tafakari yetu ya Jumapili ya tatu ya Kwaresma katika mwaka B wa Kanisa. Katika sehemu hii tunakwenda kuliangalia kanisa kama mwili wa Kristo. Na kwanza tuangalie, tusikilize sehemu ya Injili takatifu ambayo inatuongoza. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anautambua mwili wake kama hekalu la Mungu na anawapa ishara Wayahudi ya kuwa waufishe mwili wake huo na yataupa uhai ndani ya siku tatu, akimaanisha kwamba wakimuua yeye atajifufua siku ya tatu. Ikiwa mwili wa Yesu ni hekalu la Mungu na hekalu la Mungu ni takatifu, basi hakuna kigugumizi, mwili wa Yesu ni mtakatifu. Lakini sasa ndugu zangu, sisi kama kanisa ni sehemu ya mwili wa Yesu, kwani Yesu ndiye aliyeuzaa mwili huu, ndiye aliyelizaa kanisa, maana kanisa limetoka ubavuni mwake. Kama vile Adamu katika usingizi, Mungu alimtoa Eva ubavuni mwake, naye Adamu akasema, huyu ni nyama katika nyama zangu na mfupa katika mifupa yangu, akimaanisha kwamba huyu ni mwili wangu hasa. Ndivyo na Kristo Yesu katika usingizi wa kifo pale msalabani alivyolizaa kanisa kutoka ubavuni mwake, ubavu uliochomwa kwa mkuki, katoka damu na maji, ambayo ni ishara ya sakramenti ambazo zimelizaa kanisa. Sakramenti zimetoka mwilini mwa Yesu katika ishara ya maji na divai, ya maji na damu. Sakramenti zinazolilisha na kulidumisha kanisa zimetoka ubavuni mwa Yesu. Ubatizo ambao ni wa kwanza wa sakramenti hizi wazaa upya wanadamu, na wote waliozaliwa huunganishwa pamoja na ubatizo katika familia moja ya Mungu, yaani kanisa. Basi kanisa ni tunda la ubavu wa Kristo uliotobolewa na limesafishwa kwa damu na maji ya ubavu wake Kristo. Kumbe kanisa ni takatifu na linachota utakatifu wake kwa mwanzilishi au mzazi wake ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kanisa linaundwa na wanakanisa ambao ni mimi na wewe ndugu zangu. Kumbe sisi, mimi na wewe, tunapaswa kudumu katika utakatifu, maana utakatifu ni asili yetu kutoka kwa muumba wetu. Basi ikiwa kanisa ni takatifu, linapaswa kudumu katika utakatifu huu. Linapaswa kufanya nini basi ili lidumu na kudumisha utakatifu huu? Jambo la kwanza, kanisa linapaswa kuomba daima. Sisi ambao ni wanakanisa tunapaswa kuomba daima, kuliombea kanisa ili lisije likakumbwa na kusombwa na mitindo ya dunia hii na mafundisho potofu ambayo kila kukicha inazidi kuwazoa wana wa Mungu kutoka katika utakatifu wa asili wa watu wa Mungu na kuwapeleka mbali naye. Hivi tuliombee daima kanisa lisiangukie katika mitindo na mafundisho hayo potofu. Pili, waombee daima wale wenye mamlaka na nafasi za kipekee katika kanisa na wamepewa mamlaka na amri ya kulinda na kudumisha utakatifu huu wa kanisa, wakilitakatifuza na kulitakasa. Basi wao kwanza wawe kielelezo cha utakatifu huo wa watu wa Mungu na kanisa zima. Tatu, Tujitakatifuze sisi wenyewe ambao ni wanakanisa kwa kutenda mema na kuenenda kwa utakatifu na kuzijongea sakramenti ambazo kwazo tumezaliwa, lakini ndizo pia zinazotuletea utakatifu na kutudumishia utakatifu huo wa Kristo Mungu wetu. Na nne, jitahidi kuurithisha utakatifu huu na mafundisho juu ya utakatifu huu na mila na tamaduni njema za kanisa kwa vizazi vyetu, ili kuwa na hakika ya kuwa utakatifu huu utaendelea kuwepo kwa vizazi vingi baada yetu. Msifu Yesu Kristo. Usikose sehemu ya tatu.